Naam, habari na karibu kwenye SmartBiashara Tutorial, na leo nitaelekeza namna gani ya kuweza ku-add product, yani kuweka bidhaa zako ambazo utaziuza, utaweka jina lake, category, brand, unit na vitu kama hivyo. So namna gani ya kuweza ku-add product, ukishafungua system, ukishafanya setting yako vizuri, ukishaita kwenye itabidi uje kwenye sehemu ya setting, business setting. Ukishakuja kwenye business setting kuna vitu vya product. Kwenye product kuna vitu ambavyo itabidi uviallow kama SKU. Mimi nataka SKU yangu ni stock keeping unit, ianze na 2025. Unaweza ukachagua namba yoyote ambayo unapenda uianze, au unaweza ukaifuta. Kama unataka uwe na sehemu ya kuweka expire date, basi utaiallow. Unaweza ukaizima ukaifungua kama bidhaa yako ina expire date. Unaweza uka enable brand, category, uka enable vitu mbalimbali ambavyo unahisi kwenye product yangu hivi vitu nataka viwepo, sawa. So vitu kama hivyo, mimi nime enable warranty, nime enable rack, row na position ili niweze kujua hii kitu kinapatikana shelf gani, kabati gani na position ipi. Kwa hiyo ndo hivyo, hivi ni vitu vya kuenable na ni vitu vya msingi. Kwa hiyo angalia ipi itakufaa na ipi itakuwa nzuri kwako. So ukishakuja kwenye setting, business setting, product, hivi vitu vyote utakuja kuviona wakati una add product hapa, sawa. Kwamba mimi nili enable ya brand, category, nika enable vitu vya expiry date na rack position hivi hapa. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana nime enable vitu vya kuweka price na hivyo hivyo ni ku enable. Sasa moja kwa moja kabla hujaruka kwenye kuingia kwenye ku add product, ni vitu kadhaa inabidi uweze kuvijaza, sawa, ambavyo pia unaangalia kama inaweza ikaendana na biashara yako. Kuna vitu hivi kama warranty, brand, category, unit, selling group na variation. Hivi ni vitu vya msingi sana ambavyo inabidi uvizingatie kabla hujaanza ku add product yako. Kama bidhaa yako ina warranty, basi unakuja hapo una add warranty. Sawa, kama una warranty ya mwaka mmoja, ya siku 7, ya miezi 6, kama mimi na mwaka mmoja, miezi 6, siku 7, siku 3, unaweka warranty ambazo wewe una prefer. Kama kwenye bidhaa zako kuna brand tofauti tofauti, mimi na brand ya Apple, Azam, Blue Band, Coca-Cola, Toyota, una add hapo, unakuja hapa una add brand zako, sawa. Kabla hujaanza ku add product, lazima uje kwenye vitu category. Bidhaa zako umezicategorize katika makundi gani, sawa. Mimi na makundi ya vyakula, na makundi ya vinywaji, na makundi ya pharmacy, na makundi ya hardware, kwa sababu hii ni actually ni account demo kwa ajili ya kuweza kuadd bidhaa tofauti tofauti kulingana na biashara yako. Ila kama wewe una biashara yako na duka lako na bidhaa zako, basi ni vyema ukaangalia bidhaa zako na zicategorize katika makundi gani, kama hivi ni vyakula, hivi ni vinywaji, au hizi ni spare, au hizi ni nini, una hizi ni electronic, hivyo unachagua mwenyewe na unazi-add hapa. Utazi-add, ukishazi-add unazisave, na ukizisave zinaji list. Pia unit, lazima uzingatie unit, sawa. Unauza kitu kwa unit gani, sawa. Mtu mwingine anauza kwa kilo, mwingine anauza kwa bottle, kwa box, kwa carton, kwa cup, kwa glasses. Kwa mfano mimi labda bottle moja nauza kiasi fulani, sawa. Box moja labda nauza bei fulani, carton moja inauzwa shilingi ngapi, sawa. Kilo moja inauzwa shilingi ngapi, tablet moja ina plate moja hivyo. Kwa hiyo unaweka pieces moja, unaweka unit ambazo biashara yako, bidhaa zako inazingatia. Kama unauza kitu kwa kilo, unauza kitu kwa pieces, unauza kitu kwa gram, unauza kitu kwa kilo, ni kwa tab, kwa vyovyote una add hapo. Unakuja hapa una add hiyo unit. Kwa hiyo kama ni pieces unaweka pieces, ukishaweka unaweka kifupi chake PCS. Ukitoka hapo na allow decimal au la. Hii unaweza kuweka yes or no. Kazi yake kwa mfano kama mtu ambaye anauza kitu kwa kilo, mtu ambaye anauza kitu kwa kilo akaweka kg, huyu anaweza akasema yes, allow decimal, kwa sababu decimal ni nini? Ni zile point, nusu kilo maana yake ni 0.5. Kwa hiyo mtu anauza kwa nusu kilo, sawa. Ila kwa mtu kama anauza plate, plate ni plate moja tu, hamna nusu plate. Kwa hiyo hii anaweka no, kwamba yeye akiuza plate ni plate nzima na bei yake husika, haigawanyiki gawanyiki, ndio hivyo. Na pia kuna kitu kinaitwa selling price group. Selling price group ni unaweza ukawa una bei ya jumla na rejareja kwa wale watu ambao wanauza kitu kwa bei ya jumla na rejareja, sawa. Una bidhaa moja unaiuza kwa bei ya jumla, bidhaa hiyo hiyo moja labda unauza kwa rejareja, au bidhaa hiyo hiyo gharama yake inatofautiana na location, sawa. Kwa mfano kama hii bidhaa duka fulani inauzwa shilingi fulani na duka fulani inauzwa shilingi fulani. Kwa hiyo unaangalia unataka bidhaa zako ziwe katika gharama za makundi gani, sawa. Kwa mfano kama mimi nina bei ya jumla, Na bei ya ofa, na bei labda ya restaurant au na bei ya store. Kwa hiyo unachagua, sawa, ndio hiyo. Na kutoka hapo ni variations. Variation nini? Unaweza ukawa na bidhaa moja ambayo kuna kitu, hiyo bidhaa moja kuna kitu kinafanya bei yake iwe tofauti. Mfano kwa size, sawa, unaweza ukawa unauza nguo t-shirt, t-shirt ndogo, medium na large. Ni t-shirt moja ila ina size tofauti, sawa. Color, sawa. Kwa mfano ukienda kununua gari, sawa, gari jeusi, gari jeupe na gari jekundu ni bei tofauti ila ni hali ya moja. Umeona, ni gari moja. Kwa package, kwa mfano kama sisi hapa tunatoa service ya ERP SmartBiashara, ila tuna package tofauti ya starter, basic, advanced na professional. Hivyo hivyo kwa material, leather, soft, plastic, status. Kwa mfano kwa status unaweza kuwa kuna bei ya wale watu wa kishua na wale watu wa kawaida. Kwa hivyo unatumia hii feature, ni feature nzuri sana, na unaweza pia ukagoogle na ukapata maelezo zaidi kuhusu variation. Kidogo inachanganya changanya, but kama ndio hivyo nimekupa kwa kifupi kwamba unaweza ukauza kitu kimoja kikawa na bei tofauti tofauti. Ni kitu kimoja ila kitu gani kinatofautisha hiyo bei? Sasa ile kitu gani ndio unaandika hapo kwamba ni size, color, package, material au status na vitu vinginevyo ambavyo unavijua. Sasa tukishamaliza kufill hizi zote tunakuja ku add product. Sasa kwenye ku add product tunaweka nini? Unaweka name ya hiyo bidhaa, unaweka SKU. SKU nini? SKU ni zile barcode. Sawa, kama una bidhaa yako ina barcode basi andika zile barcode, au kama una ile bullet scanner basi unaweza ukachukua bullet scanner kwa mfano una click hapa, ukiclick hapo ukiscan zile namba zitajiandika, au kama hauna bullet scanner basi unaweza ukaandika manual. Kwa mfano mimi na bidhaa hapa, hii biskuti na barcode 89 040229163 na kadhalika. Sawa, unaandika hapo barcode yake, au kama vipi unaweza ukaiacha, sio lazima uijaze. Usipoijaza itajiandika automatic. Hii barcode type achana nayo, isikusumbue sana. Unit kama nilivyoelezea, kama unauza iko kitu kwa kilo, kwa carton au kwa tablet au kwa plate unachagua, kwa pieces unachagua. Brand, hicho kitu kipo brand gani? Basi kama ni Coca-Cola unaweka Coca-Cola. Kwa mfano kama mimi hapa, ngoja nitafute labda bidhaa inaitwa Huhuhu, labda SKU naiacha, unit hii brand labda ni Coca-Cola, ipo kwenye category gani? Labda electronics, kwa unachagua. Sawa, hivi hapa sio lazima kujaza. Vitu vya lazima kujaza ni hizi zenye nyota, product name ina nyota, unit ina nyota, barcode ina nyota. Sawa, location hii Huhu inapatikana duka gani? Kama una package ya duka moja basi itakuwa duka moja, ila mimi package yangu ina maduka matatu. Kwa hiyo hii kitu inapatikana duka la kwanza, sawa, duka la pili ninayo na duka la tatu nalo. Kwa hiyo product yangu inapatikana maduka matatu, kana kwamba kwenye Prime Zone Company Limited hii duka la kwanza lina idadi yake, kwenye store kuna idadi yake, na restaurant na kuna idadi yake. Ni hii product moja ila inapatikana katika sehemu tatu. Hii itakusaidia katika stock transfer, kwenye kufaulisha. Sawa, unaweza ukakitoa kitu kwenye store ukakileta labda kwenye duka, unaweza ukakitoa kitu kwenye restaurant ukakiweka kwenye duka, ukakitoa store ukakipeleka restaurant. Kwa hiyo pale unapokuwa unapunguza mzigo sehemu fulani, ukipunguza store labda ukakipeleka kwenye restaurant au ukakipeleka kwenye garage, kwa hiyo maana yake huku quantity inapungua inaongezeka huku. Ukipunguza huku hiyo huku ukaipunguza ukaiweka hapo, kwa sababu kote kuna quantity tofauti na zote zina link. Kwa hiyo ukizilink maana yake itakusaidia kwenye kujua hii kitu nilitoa duka hii nikapeleka duka fulani, hii kitu nikaitoa duka fulani nikaipeleka duka hii. Kwa hiyo stock unakuwa unaweza ukazi monitor vizuri. Na manage stock ni nini? Manage stock maana yake nataka hii bidhaa niweze kujua quantity yake. Sawa, ila ukitoa maana yake utashindwa kujua quantity. Kwa wale watu ambao wanafanya bidhaa, wanafanya biashara ya service, service huhitaji kujua quantity kwamba nimefanya service labda 4 5 ngapi, ni service ambayo inatolewa na always ipo, ila quantity lazima ujue idadi, vingapi vimepungua, vingapi vimeongezeka. Sawa, ila sasa kwa mfano kama nataka idadi na i-click, nikiclick nachagua, je, nataka huo mzigo zikifika 5 nipate notification, inanipa notification. Sawa. Device model hii ni kwa wale watu wa repair maintenance. Watu wa repair maintenance takuja kuelekea tutorial yao, ila hii kitu ina link. Ila kwa wale watu ambao wanauza bidhaa quantity za kawaida, basi unaweza ukaweka alert quantity kwamba ikifika tu 5 niambie, au zikifika 3 niambie. Sawa, kila sehemu kwenda kupa notification kwamba duka fulani zimepungua, zimefika 3, inabidi uongeze. Sawa, hiyo bidhaa kama ina warranty unaweka warranty hapo, unaweka picha, uta upload hapo, utaweka maelezo na kitu kama hivyo. Kama kuna brochure basi unaweza ukai add hapo na kwa expiry. Kama nilivyokuambia kwenye setting unaweza ukaalau kwamba hii bidhaa inakuwa na expiry. Kama hapa ni not applicable, kwamba hii Huhuhu niliyoweka Hai apply kwa expiry. So kama ina apply kwa expiry, basi naweka ina expire kwa muda gani, kama ni kwa siku au kwa mwezi. Kama ni kwa mwezi, basi hii product labda inakaa labda mwaka mmoja, naweka miezi 12. Kama inakaa miaka 2, basi naweka miezi 24 na kitu kama hiko. Na enable product description kwa wale watu ambao wanauza bidhaa yenye maelezo, kama watu wa pharmacy, mtu akiuza dawa lazima akuandikie moja mara mbili, au hii dawa unaifanya nini sasa, au kwa mtu anakununua kitu cha kimechanical, sawa, hiki kitu kinatumikaje, una click hii enable product description. Manake kila unapobonyeza hiyo bidhaa ni lazima uiandikie maelezo wakati unaiuza. Pale wakati unaiuza utaclick okay, nataka nimuuzie huyu mteja huhuhu. Hiyo huhuhu ukiclick inakupa sehemu ya kuweka maelezo, unaweka maelezo ili mteja aweze akawa aware. Sasa mimi sitaki maelezo, naiacha kama ilivyo. Not for sale. Not for sale maana yake nini? Unaweza kushangaa, okay, hiki kitu nimekiweka kama product ila is not for sale. Kuna wale watu ambao wanafanya manufacturing. Sawa? Manufacturing ni kama vile mtu wa keki, sawa? Mtu wa keki anayetengeneza keki, ile keki ametumia vitu gani? Ametumia sukari, ametumia ngano, ametumia maziwa, sawa? Kwa hiyo kama hapa tulikuwa tunaandika sukari au ngano au maziwa, tunaweka not for sale kwa sababu hii kitu hatuiuze. Hii ni raw material, ni kifaa, ni kitu ambacho tunakitumia kutengeneza keki. Ila tungekuwa tumeandika kwamba keki ni product yetu, basi keki tungeiacha for sale. Ila kama ingekuwa ni sukari, ngano au maziwa, tunaweka not for sale. Na imani mmenipata point kwamba raw material zote is not for sale. Yaani vile vitu vyote vinavyotumika kutengeneza kitu fulani unaweza ukaziweka not for sale. Hapo ndo lengo la hii kuwepo. Ila kuna mtu mwingine anaweza akawa anatumia sukari, maziwa na ngano, muda huo hiyo hiyo anaiuza na hiyo hiyo anaitumia ku manufacture. Sawa, ndo hii feature inatumika. So unaweza ukaiacha hivyo hivyo kwamba hii ni for sale, ila kama hiyo kitu ni not for sale, basi unaweza ukaitumia hii feature ili usipate maswali mengi. Na tunakuja kwenye rack, row na position. Kuna mtu anataka kujua okay, hii huhuhu hii product store ziko ngapi, zipo location gani, dukani zipo location gani na restaurant zipo location gani. Kwa mfano dukani kwangu naweza nikasema rack labda ipo katika kabati la 5, sawa. Roll ipo mstari wa ngapi? Labda ipo kwenye mstari wa 6, sawa. Kwenye ule mstari wa 6 iko wapi? Iko huku mwanzo mwanzo, sehemu ya kwanza, sawa. Au store, nataka nitafute hii kitu niitoe store, labda niipeleke dukani, sawa. Nikienda labda kwenye store au kwenye branch au sehemu fulani, yani kila sehemu, kila location, kila duka lako, bidhaa, store au branch, unaelezea kwamba hii iko position gani. Kwa hiyo kwa mfano kama hii naweza nikasema labda iko position ya kabati la 3, iko labda mstari wa pili au position, basi naweza nikaacha na kitu kama hicho hivyo. So kama una maelezo zaidi unaweza ukaandika comment yako hapo chini, au unaweza ukacheck kwa namba yangu ya WhatsApp ambayo itakuwepo hapo hapo chini kwenye description. Na uzito wa hiyo huhu inaweza ikawa 500 gram, unaweza ukaiweka, sio mbaya. Na service staff timer ni nini? Hii unaweza ukaiona na usielewe ni nini. Kuna zile huduma lazima zifanyiwe assembly. Wakati nanunua Tower PC nilinunua, alafu kuna mtu nilikabidhiwa aifanyie assembly, na hiyo assembly inatumia muda gani kuitengeneza, sawa. Au kama kuna bidhaa fulani hii huu kama unaiuza, kuna mtu ambaye inabidi aipachike sehemu, basi atatumia muda gani kuipachika au atatumia muda gani kuifunga, sawa, hiyo bidhaa. Kwa hiyo hii bidhaa labda tuseme hii huu inatumia dakika 10, dakika 10 kuiassemble, kuifunga au kuiweka sehemu hivyo. Kwa hiyo atachaguliwa service staff, na service staff ndani ya dakika 10 lazima ahakikishe, yani mhudumu ndani ya dakika 10 lazima ahakikishe ashai assemble, na akishai assemble manake atakuwa free. Kwa hiyo wewe kama unamchagua service staff aje kuassemble kitu fulani, hautaweza kumchagua tena mpaka dakika 10 ziishe, amalize kwanza kuassemble hiki kitu. Ndo maana yake service staff time au preparation time in minute. Na disable commerce kama hautataka hii kitu hiyo, baadaye tutaongeza features za kuweza kufanya ordering online, kwa sababu tuko katika evolution ya kiteknolojia, basi hiyo feature tutakuwa nayo, na ukidisable maana yake tukija kuweka hiyo feature utashindwa kufanya mauzo online kama utataka ufanye. So hiyo system tutakuja kuimplement, na tunakuja kwenye sehemu ya kuweka bei sasa. Hapa kwenye kuweka bei ndio bei ya kununulia na bei ya kuuzia, sawa. Kama una mambo ya VAT unaweka basi VAT, au kama una mambo ya WHT au import tax unachagua mwenyewe, ila sana sana obvious wengi wanakuwa kwenye VAT, na kwenye VAT unachagua je, selling price tax type ipo ndani au haipo. So kama mimi selling price tax type tunasema ile bei ya kuuzia. Kwenye bei ya kuuzia gharama ya bei ya kuuzia ipo exclusive. Ikiwa exclusive manake kwenye ile, kwa mfano kama bidhaa inauzwa 5,000, sawa, kwenye ile 5,000 VAT ipo ndani, sawa. Ila kama ni Yani sorry, ikiwa inclusive manake, ikiwa inclusive manake kama bidhaa ni 5,000 basi VAT tayari ipo ndani, sawa. Kwa hiyo inakuwa ni like unaweka 5,000 plus VAT included, sawa, yani VAT tayari ipo ndani kama mshai kuona hiyo kitu. Alafu kuna kitu kingine ni exclusive. Exclusive manake bei ya kuuzia ile 5,000, ile 5,000 VAT hatujaiweka, yani VAT ipo inclusive, sawa, ipo excluded, sawa. Kwa hiyo utaweka 5,000, sawa, 5,000 plus VAT, sawa. Ukiweka plus VAT maana yake mteja itabidi alipe 5,000 na ile VAT, sawa. Kwa hiyo hapo unachagua, je, hii bei unayoweka VAT ipo ndani au haipo ndani, sawa. Na tunakuja, je, hii product ni single, variant au combo? Kama ni single maanake ni bidhaa moja, haina yale mambo ya kwamba eti hii bidhaa moja inatofautishwa na size, material, color, haina. Ila kama ina hiyo kitu basi unakuja kwenye variant hapa, una click variant, una select. Kwa mfano hiyo huhuhu labda inatofautishwa na labda color, sawa. Kwa mfano black ina bei yake, white ina bei yake na red ina bei yake. Kwa hiyo unaweka labda white bei ya kununulia, bei ya kuuzia, bei ya kununulia, bei ya kuuzia, bei ya kununulia, bei ya kuuzia, hivyo hivyo, sawa. Na kumbuka hapa ni kwenye excluding tax, yani kwamba hii ni bei ambayo tax sijaweka ndani, sawa, ndio hii hapa. Na included manake je, tax ikiwepo ndani inakuwa shilingi ngapi, inakaa hapa. Na hii selling price kwa sababu tuliweka exclusive, basi inakuwa exclusive, vitu kama hivyo. Combo ni nini? Combo ni unaweza ukawa una bidhaa labda kama furniture, sawa. Kwenye furniture meza unauza peke yake, kabati unauza peke yake, makochi unauza peke yake, sawa. But hizo tuseme ulikuwa ushazi add kwenye system, meza kivyake, kabati peke yake na kochi peke yake, sawa. Kuna muda mtu atataka zote kwa pamoja, na zote kwa pamoja asilimia kubwa inaweza ikawa na bei pungufu, sawa. Kwa hiyo zote kwa pamoja unaweza ukaweka, kwa mfano kama mimi bado sijaweka meza, kabati na kochi, kwa mfano naweza nikasema humu ndani labda nina iPhone, sawa, na bidhaa ya iPhone nina labda na sausage zipo ya kuna sausage nimeweka nini, nimeweka na nyama, sawa. Okay, tuseme hii ni kochi, hii ni meza, hii ni kabati, sawa. Hizi zote labda moja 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 nimezifunga kwenye pakti moja. Hii unaweza ukachagua labda iPhone labda kwa labda na meza labda meza tano ukitaka kwa pamoja, kochi labda mbili ukitaka kwa moja, labda stuli labda tatu ukitaka kwa moja. Inakupa bei ya jumla kwamba hizi nazinunuaga kwa shilingi ngapi, sawa. Kwa hiyo jumla hivyo vitu vyote unakuwa unavinunua labda kwa shilingi tuseme hapa milioni 22 na ngapi. Kwa hiyo unachagua, je, niviuze kwa shilingi ngapi, sawa. Imagine naomba nakuja kuelekeza ila function yake ni moja. Margin ni kwamba unataka faida kiasi asilimia ngapi ya bei unaonunulia, sawa, ndio unakuja kuitumia. Hii ni nzuri kwa wale watu ambao wanashindwa kufanya price decision, sawa. Okay, tuje kwenye single ambayo ni most basic, sawa. Sawa, tumesema tuna VAT asilimia 18 na kwenye bei yetu ya kununua selling price hiyo VAT ipo excluded, yani haijahusishwa, sawa. Ila tukiweka inclusive maana kama ni 5,000 basi ndani ya 5,000 kuna VAT, sawa. Okay, so kwa mfano kwenye excluded, sawa, tunasema hii excluded maana yake hapo VAT hatujaweka. Hiki kitu kama tunakinunua labda tuseme kwa 1,000, kama tunakinunua kwa 1,000 maana yake tuki include VAT, tukiweka VAT ndani ya 1,000 iko kitu kitakuwa shilingi 1,180, sawa. Ila hicho kitu kama tukisema tunakiuza kwa tunakinunua kwa shilingi tunakinunua kwa shilingi tunakinunua, ushaweka VAT tu hapa, mambo yanabadilika hapa. Okay, kwa mfano sema iko kitu, wanarudisha 1,000 yangu. 1,000 na asilimia zake inakataa. Okay, tuseme tunauza iko kitu kwa shilingi 5,000, sawa. Aha, okay. Iko kitu tunakinunua labda kwa shilingi 5,000. Asilimia 1,500, 1,500 inakaa 1,000,123, 1,000 inakataa. Tukitoa VAT tukaweka 1,000 inakubali. Okay, sawa. So kwa sababu ya mahesabu ndo maana inakuwa hivyo. Okay, tuseme hiki kitu tunakiuza labda kwa shilingi, tunakinunua labda kwa shilingi 500, sawa. Manake tuki exclude VAT, sawa, manake hiyo bei bila VAT inakuwa ni shilingi 420, 4. Ila tukiweka VAT ndani maana yake inakuwa ni shilingi ngapi? 500 included. Sasa tunataka je, kwenye hii 500 tupate faida ya asilimia ngapi? Tunataka tupate faida ya asilimia 25. Maana yake hicho kitu inabidi nikiuze kwa shilingi 625. Sawa, na tukitaka nipate faida labda ya asilimia 50, maana yake hicho kitu inabidi nikiuze kwa shilingi 750. Sawa, hicho kitu cha 500. Ila kama unaona hii kitu cha 500 nataka nikiuze kwa buku, sio lazima utumie margin. Unaweza tu kaiweka tu manually kama hapo 1000. Kwa hiyo maana yake hiyo ni faida ya asilimia 100 unapata hiyo. Unaweza ukataka hata faida ya asilimia 200, ni wewe tu, inakuwa hivyo. Sawa, unaitengeneza. But kama hauna VAT basi unaweza ukaweka none na bei utakayoweka 1000 yetu tuiweke, inakaa. Nataka faida ya asilimia 25, hicho kitu itabidi nikiuza kwa shilingi 1250. Sawa. Kutoka hapo unaweza ukasave na ku add selling price group kwamba hichi kitu ambacho nakiuza kwa shilingi 1250, sawa. Je, kwa bei ya jumla nikiuza kwa shilingi ngapi? Labda kwa shilingi 1200, sawa. Kwa bei ya ofa 1100. Je, restaurant nitaiuza kwa shilingi ngapi? Restaurant store nitaiuza kwa shilingi ngapi? Restaurant unachagua. Kwa hiyo hii ndio price group. Unaweza ukawa na bidhaa moja ila ina bei tofauti tofauti. Hii kitu utakuja kuichagua pale wakati unauza. Wakati unauza unasema je, hiki kitu unataka ukiuze kwa bei zipi? Kwa bei za jumla, kwa bei za ofa au kwa bei ya rejareja? Utachagua na hizi bei unazitengeneza. Unatengeneza kama ni unataka uwe na bidhaa zenye bei ya jumla, bei ya ofa, bei ya rejareja, unatengeneza. Ukitoka hapo una save and add opening stock, sawa. So save and add opening stock inakataa kwa sababu na imani kule sikutiki ile quantity stock kwamba hii inahesabiwa kama service, sawa. So ngoja ni save afu nije kuiedit. Naitafuta ile product ambayo tumeweka uhuhuhu, hii hapa. Hapa nimeiselect. Unakuja kwenye action, ukitaka kuedit kama bei imebadilika unaweza ukaja hapa ukaedit. Ukisha edit umeona hapa manage stocks kuiweka, niiweke na zikifika 5 inipe notification. Safi, alafu update. Wewe pale mwanzo ungeona save and edit opening stock kama hauna hii selling price group. Kwa hiyo unaweza ukasema okay, uhuhu, je, Prime Zone Company zipo ngapi? Dukani ziko ngapi? Dukani zipo 10. Sawa, zipo 10. Na expire lini? Labda na expire labda mwezi ujao tarehe 5, unaweza ukaweka hivyo. Na je, hizo 10 mmezihesabu lini? Nimezihesabu leo tarehe 11, unaiacha. Store ziko ngapi? Store hivi vitu viko 5, sawa, ambavyo vina expire lini? Labda sema vina expire labda tarehe 16 mwezi wa fulani. Hiyo kitu umehakikisha lini date hiyo, unaandika, na pia unaweza ukaweka maelezo kwenye note hivyo hivyo. Na kwenye restaurant tunasema labda huku iko moja, sawa, hiyo kitu ina expire labda muda si mrefu, iko kitu nimehakikisha tarehe 11 hivyo. Ukitoka hapo una save. Ukisave kila kitu kinakuwa kinatunzwa kwenye system, sawa. Kwa mfano hii huhuhu, sawa, ndio hivyo. Sasa mfano unataka utrace kwa mfano kuna mtu anaweza, hii ni product list. Ukija kwenye product, hizi bidhaa zote ulizozi add hapa utazikuta kwenye list of product. So kwa mfano kama mimi iPhone, hii hapa iPhone, naweza nika print barcode yake, naweza nika view, naweza nika edit, naweza nikaifuta. Kuifuta najua haitakuwa rahisi kwa sababu kuna baadhi ya transaction nishazifanya. Na unaweza uka open or add or edit opening stock, ukasema kwamba unaweza ukawa labda kuna mzigo labda umeuongeza mwingine haujaupurchase ila umeuongeza bila mahesabu yoyote, unaweza uka add hapa. Na pia kuna product stock history. Product stock history ni kwamba unataka utrace hii bidhaa umeitumiaje. Sawa, kwa mfano kama mimi hiyo iPhone niliingiza tarehe 3/10. Tarehe 3 hiyo nikaongeza moja, nikaongeza 5, baadaye nika sell hapa ni hii sell, nika sell 5 moja moja, nikapunguza, baadaye nika purchase 10. Sawa, baadaye kila hivyo na new quantity hapo umeona 10 zinaongezeka. Ukipunguza hizi namba zinapungua inafika moja, nilivyoongeza 100 zikawa 101 hivyo. Kwa hiyo unazitrace na inakwambia tarehe, inakupa reference number. Kwa mfano kama sell reference number ipi, invoice number ipi, unacheki customer yupi au supplier yupi. Kwa mfano kama hapa opening stock kwa aina nini, sell nilimuuzia walk-in customer, nika purchase kwa walk-in supplier, hivyo hivyo. Hizi sell tatu nilimuuzia mtu anaitwa Hassan, hivyo. Kwa hiyo inakuwa inakupa taarifa ya hiyo bidhaa umeifanya nini na nini. Hivyo ndo namna ya kuweza ku add product, na ni njia nzuri. So unaweza ukaipitia ukaifanya na ku add product zako zote kwenye system, na system ikawa na taarifa za msingi kuhusu bidhaa zako. So kama una maswali zaidi, feel free to check me.
Mimi nitakuwa online, utanicheck kwa namba ya WhatsApp ambayo iko hapo chini. Pia kama unataka more video ya kitu chochote ambacho umekiona hujakielewa, unataka maelezo zaidi, basi ningeomba uweke kwenye comment section ili wakati naingia nione clients wangu mnahitaji video ipi niweze kuwatolea ili muweze mkajua, mkaangalia au mkawaelekeza kwa njia ya Google Meeting, kwa njia ya WhatsApp, kwa njia ya calls. I'm always there to help you, mfanyabiashara uweze kukuza biashara yako na kuendelea kidijitali kama hivyo. Na karibu kwenye tutorial inayofuata.